Lakini wakati tunaendelea na wewe, kabla ya kufika kwa nanili, kwanza nitambue, naona watu maswali yanakuwa mengi kwenye chat room. Kwa hiyo nitaomba niwe naenda nayo hivyo hivyo kwa sababu yakikusanyika kuna mengine nitakuwa nayaruka. Sasa kuna maswali kadhaa hapa kwako Jimmy. Kwanza mtu anauliza, muulize Jimmy kuna shida timu yao magoli yote wanafunga second half.
Naam.
Lakini kuna mtu mwingine anasema kwa muda sasa timu ya Yanga imekuwa inapita mlango isiyo rasmi kwa mechi za Simba na Yanga na Yanga kupata ushindi. Je, huyu anaamini kwamba mkipita mlango ambao sio rasmi pengine ndio mnapata ushindi. Je, viongozi wa Simba wamejipangaje? Hili nadhani sio la kwako, lakini ni concept ambayo inabidi ubaki nayo. Pia tunaye Haji Mbaruk kwenye mjadala huu. Haji Mbaruk anasema nipe niongee, nina uzoefu na mechi hizi, maana nimeanza kwenda uwanjani kuangalia Simba na Yanga tangu mwaka 1989. Haji, naomba uendelee kuwa nasi. Baada ya wazungumzaji hawa kumaliza, nadhani tutatoa session kwa ajili ya mashabiki wote, kila mtu atakuwa na nafasi sawa kuzungumza. Na huyu yuko Liwale Lindi. Lakini kuna Kombo Mdegela. Kombo Mdegela anasema kwa mujibu wa Mzee Mpili, anasema Simba anafungwa na Yanga kwa sababu ya Yanga wanaroga sana. Jimmy anasemaje katika hilo? Jimmy, naomba kwa dakika moja utueleze au machache, lakini ili niweze kukimbia kwa Ahmed Ali. Karibu sana Jimmy.
Okay, kwa haraka haraka nimeona hapo swali la kwanza linasema kwa nini Yanga inafunga hasa kipindi cha pili lakini haifungi kipindi cha kwanza. Unajua mpira wa miguu, mimi by professional ni mwalimu, naelewa unapokutana na timu yoyote mbinu ndo huwa zinaamua mchezo.
Na
So tunaenda kukutana na Simba mfano. Simba yuko vizuri na sisi tupo vizuri. Kwa hiyo mbinu ndo na ubora wa wachezaji ndio utaenda kuamua matokeo. Sasa mwalimu lazima apate muda wa kumsoma mpinzani jinsi alivyo. Wakati anamsoma mpinzani, labda unakuta Simba ameshapata goli moja. Mwalimu anaangalia muda umekwisha, anarudi kipindi cha pili, anakwenda kubadilisha mbinu ambazo zinakuja kumpa matokeo, anapata ushindi. Kwa hiyo tusikariri kwamba lazima goli lifungwe kipindi kimoja tu. Duniani hiyo kitu hakipo, na hata kwenye principles za mpira wa miguu hakuna sehemu amesema ni lazima ufunge kipindi kimoja. Hiyo labda ni kwenye betting tu ndio unaweza ukaamua kusema kwamba bwana, ngoja nitabiri timu yangu itaweza kushinda kipindi kimoja au kipindi hiko, lakini kwenye mpira wa miguu muda wowote, as long kwamba upo ndani ya dakika 90 unatakiwa ushinde dakika yoyote ile. Hilo la kwanza. Lakini la pili anasema kwa tunaingia kwenye milango ambayo sio sahihi na ndio maana tunashinda. Wewe kama ni mzoefu wa uwanja wa kwa Mkapa pale, hakuna lango moja, kuna milango isiyopungua minne kwenye pembe zote nne. Sasa sijui ile milango iliyoko kwa ajili gani, waliotengeneza wenzetu wa China ndio atatuweza, lakini ninavyofahamu mimi ile milango imewekwa kwa ajili ya watu wapite. Kwa hiyo sisi tumepita. Sasa yeye imani zake ndo zinampelekea kutafsiri tukio la sisi kupita pale kwamba labda ni la kishirikina. Lakini kaka, ingekuwa ushirikina unaweza kuwapa watu matokeo. Mbona kuna maeneo si tunayafahamu ndio bora kwenye hivyo vitu, lakini hawana hata timu ligi kuu. Huko Sumbawanga si ndio wanasema wataalamu wa hivyo vitu, lakini hamna. Wewe utakumbuka na utakubaliana na mimi. Huyu Agnes ni shahidi. Simba wamewasha moto kwenye uwanja ambao watu wamegharamia kwa kiasi kikubwa kutunza zile nyasi, lakini Simba aliwasha moto. Je, pale alikuwa anafanya nini? Wenyewe wataalamu wakasema ni richo nini sijui, tambiko lile la kiasili lakini la moto, walitaka kutoa hatarishi pale ya ule uwanja, lakini siamini kwamba Simba walikuwa wanafanya vile lengo kwamba wakiamini ule moto ndio utawapa ushindi, ingawa pia hawakuupata huo ushindi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mind game, na mind game maana yake ni kwamba unaweza ukafanya kitu ambacho kikawatoa wenzako mchezoni. Sasa shabiki kwa sababu yeye huwa anafikiri kwa kutumia zaidi moyo wake, anaweza akatafsiri hilo tukio kwamba labda ni tukio la kishirikina, lakini mimi naamini dabi yoyote inaamuliwa kwa ubora wa wachezaji, na ndio maana hata dabi iliyopita ya kwenye ngao ya jamii Agnes atanikumbusha kwamba ni wapi Fiston Kalala Mayele alitumia mbinu za kishirikina kuwafunga zile goli mbili, kama sio mapungufu na makosa ambayo yalifanywa na safu yao ya ulinzi ikamruhusu Mayele aanze kumtambuka mmoja mmoja na kumsalimia golikipa na Yanga kupata ushindi wa goli mbili. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania tusiweke nguvu kubwa kwenye imani hizo, tuwekeze.
ni
Football inataka uwekezaji wa kweli, haitaki ubabaishaji. Ukileta mchezaji wa kweli, ukileta mchezaji mwenye uzoefu, mwenye ubora, atakupa matokeo. Wewe itazame Simba inafanya vizuri, lakini mechi ikiisha anatajwa Moses Phiri, Moses Phiri. Je, ikitokea siku ya Jumapili Phiri amepakatwa au amewekwa kwenye deep freezer na Bangala let's say, Maanake Simba hana uwezo wa kufunga mechi hiyo. Kwa hiyo tunayashumu kwamba ukimpakata Phil mechi imeisha.
Jimmy, samahani kidogo na kukatisha. Naona semaji la CAF liko tayari kuzungumza. Namuona Ahmed Ali yuko kwenye position nzuri ya kuweza kuzungumza. Sasa ni vizuri nikamkaribisha tukamsikiliza. Bado tuna muda mwingi sana wa kuweza kujadili.